Tuna wachache wetu ambao wanaharibu taswira ya utendaji mzuri na uliotukuka wa watumishi wengi wa afya, na ni bahati mzuri kwamba tunafahamiana. Kwa message ambayo ninaileta ni kwamba tufanye kazi kwa kadri miiko ya taaluma zetu, kwa kada zetu inavyotuelekeza. Tukisema katika hospitali kama hii, akina nani, watumishi gani wanalalamikiwa sana, inakuwa ni wale wale wanalalamikiwa kwa kauli chafu kwa wateja, whether kutoka kwa wateja ambao tunahudumia au kutoka kwa watumishi wenzao. Watumishi wenzao maanake ni watumishi wengine ndani ya hospitali au tunaita internal clients. Utaambiwa, inawezekana sio rahisi kumtaja mtu hadharani, lakini kwa uzoefu wangu utaambiwa kwamba mtumishi fulani ukisikia amechukua rushwa kwa mgonjwa usishangae, ni katabia kake. Mtumishi fulani yule ana kisilani sana, yule ni kawaida yake kwa kutoa kauli chafu, sio tu kwa wagonjwa, hata kwa watumishi wenzake. Kwa hiyo niwahimize tu, kuna kauli ambazo na heshima ambayo inatakiwa tuonyeshane wenyewe kwa wenyewe, hata kama mkiwa mmeudhiana. Lakini kwa mfano unapokuwa mna mabishano baina yenu, alafu mkafikia hatua ya kujiexpose kwenye dunia mzima, unapomrekodi mtu kamrusha kwenye social media, internet inapatikana kote duniani. Maana unataka kuona watu watafsiri picha yenu, tabia zenu kupitia kutoelewana kwenu, kitu ambacho hakipendezi. Hilo ni baya kweli, kwa sababu tumekuwa tukicomplain wakati mwingine ni wateja ambao wanatusemea changamoto ambazo hatuna. Je, zile ambazo chanzo ni sisi wenyewe? Tena tunatumia wakati mwingine maneno ya mtaani kabisa, haipendezi. Lakini pia hata hizi tuhuma ambazo tunapewa, unahusishwa na tatizo fulani, inawezekana wala sio kweli. Lakini ukiona wananchi wanatengeneza mazingira fulani ya kuhusisha wewe mtu mtoa huduma na tatizo fulani, ukichunguza unaweza kukuta kuna element fulani, either kulikuwa na element ambayo hawakuridhika na support ambayo unaitoa wewe, wakahusisha kwamba inawezekana outcome ambayo imetokea whether ni kifo, inawezekana inatokana na negligence. Kumbe inawezekana tu ile commitment ya kwako binafsi au commitment ya mtumishi fulani. Kwa hiyo tumepita pia pamoja na mambo mengine, viongozi wetu wanapenda sana tubadilike. Likitokea jambo kila mmoja akilichunguza aseme hili hata ingekuwa nani lingetokea tu. Tumekuwa tukiona maeneo mengine. Sasa hayo sana sana maeneo ya pembezoni. Sijajua hapa. Maeneo ya pembezoni unakuta kuna nyumba ya mtumishi, kuna kituo cha afya, wanatoa huduma za simu. Mtumishi anaenda kuamsha usiku wa manane, anasema nitakuja. Au anasema hebu mwambie ni fulani amwekee oxytocin kwanza, nitakuja baadaye. By the time unakwenda kuona nini tayari mama amesha rupture uterus, katoto kamekufa, na by the time unataka kuingiza theater huyo mama tayari amesha collapse. Sasa watu wanahusanisha na ile negligence au delay na outcome, kitu ambacho haipendezi.